Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na release ya ngoma mbili za Diamond Platnumz. Diamond bwana ameachia ngoma mbili, ameachia video ya moja kati ya track ambazo alishazifanyaga huko zamani, ambapo video hiyo kiukweli imebuma, lakini pia vile vile ni kwamba Diamond Platnumz bwana ameachia track nyingine ambayo ni Audio Vision. Hii ni ngoma mpya kabisa ambayo imetoka hivi karibuni, na katika hiyo ngoma ambayo Diamond ameitoa bwana inakwenda kwa jina la Shu. Ni nyimbo fulani hivi ya mapiano amefanya na msanii kutoka South Africa. Sasa ukiachana hiyo ni kwamba kuna hii video ambayo imetoka ambayo ni official video ya ina ngoma inaitwa My Baby. Ngoma ambayo audio yake ilishatokaga way back before. Sasa siku ya jana Diamond bwana akaachia hii video. Umeona bwana? Sasa hii video bwana ambayo ameachia Diamond Platnumz bwana imezua mjadala mzito sana na imemletea fedheha. Kusema tu ule ukweli ni kwamba hii ni video ambayo imemletea fedheha na aibu Diamond Platnumz, kitu ambacho tumekinotice ni kwamba hii sio kawaida yake. Huyu jamaa huaga ni mbabe wa YouTube hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, au tunaweza kusema kwamba nchi zote za kusini mwa jangwa la Sahara, Diamond ndiye mbabe wa YouTube kutokana na nguvu ambayo yuko nayo. Ni kwamba jamaa ana subscriber wengi zaidi kuliko wasanii wote ambao wa kutoka katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Umeona? Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Diamond amerelease hii video na kupitia kurasa wake wa Instagram ameandika pale "My Baby featuring official Chiki." Alafu akasema kwamba "Official video out on YouTube and audio in all platforms, enjoy." Sasa ameandika hivyo kistaarabu tu, ni kinyamwezi, hajaweka maneno mengi sana kuwaomba watu waende wakaangalie na nini. Ameandika tu hivyo kutokana na kama vile jamaa ameonyesha kujiamini. Sasa yaliyotokea huko mtandaoni yamekuwa tofauti na vile ambavyo yeye alikuwa na expect. Ni kwamba Diamond bwana, hii ngoma yake haikupokelewa vizuri kabisa, kwa sababu kwanza kabisa kwa kawaida ni kwamba ndani ya lisali moja Diamond Platnumz huwaga anapigaga views sio chini ya 60,000 laki. Yaani akikosa ni 60,000, na hususan ukizingatia kwamba ni video. Umeona video huwaga zinafanya vizuri zaidi kuliko audio. Sasa hii ngoma ya Diamond Platnumz bwana ni kwamba ndani ya masaa 2 ilikuwa na views 20,000, kitu ambacho watu wamecheka sana huko mitandaoni kwamba imekuwaje ngoma hii ya Diamond Platnumz. Video ni kali by the way, imeshutiwa hapa hapa Tanzania na msanii huyu wa Nigeria pia alikuja hapa Bongo kwa ajili ya kushuti na Diamond na nini, lakini video ni kali, ila sasa mapokezi hayakuwa mazuri, watu wamesema sana huko mitandaoni kwa sababu ndani ya masaa 2 ilikuwa na views 20,000, kitu ambacho sio cha kawaida. Hata Angela video yake ilikimbiza zaidi ya hivi. Ndani ya masaa 3 ikawa na views 50,000. Umeona masaa 3 views 50,000, wakati before ni kwamba Diamond ilikuwa ndani ya lisali moja na views 60,000 mpaka laki. Umeona bwana? Haya. Haya, kadri ya muda unavyozidi kwenda tulidhania labda ita keep up with the momentum na nini, labda itaanza kukimbiza. Haikuwa hivyo mzee. Ni kwamba ndani ya lisali moja hii video ilikuwa na views 6,800, kitu ambacho sio cha kawaida, lakini ndani ya masaa 8 ikawa na views 286,000 ndani ya masaa 8. Nadhani ndani ya siku nzima, ndani ya masaa 10 bado ikawa na views kama 300,000 hivi. Sasa kwa kawaida ni kwamba Diamond bwana ndani ya siku moja huaga na views 900,000. Umeona? Kitu ambacho humu mambo yamekuwa tofauti, ambapo ndani ya siku nzima ina views 600,000, kitu ambacho watu wamesema sana. Na hapa sasa ni baada ya promotion, sasa baada ya kuona hizi kuadhirika huku ameipromote vya kutosha, ndio bado hali imekuwa hivyo. Lakini of course ngoma ime trend bwana, imeingia ndani ya masaa 10 ilikuwa iko namba 2 on trending ndani ya siku hizo, ndani ya siku moja sasa hivi iko namba 1 on trending kule YouTube. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa huku mitandaoni ni kwamba maneno yamekuwa ni mengi. Ngoja nikuelezee the way page ambavyo zimeipokea hili swala katika mitandao ya kijamii. Kwa mfano, kuna page hapa wameandika kwamba kujiamini kumemponza Diamond, views 286,000 kwa masaa 8, hii sio kawaida yake. Wakaendelea hapa kusema kwamba hatujamzoea huyu Diamond awe hivi, tumezoea kuona views milioni ndani ya lisali moja alafu number 1 on trending. Safari hii kulikoni? Nadhani haya ndiyo madhara ya kujiamini kupitiliza na mwishowe unaangukia pua, na ndio maana wabongo wanamfananishaga na Chino Wanaman. Umeona? Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kwamba Diamond bwana sasa hivi ni kwamba alikuwa anajiamini, ndio maana hata juzi aliweka maneno mengi sana katika ukurasa wake wa Instagram kwamba anarudi atafanya mazito na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini mapokezi ya mashabiki Juu ya mziki wake kwa sasa hivi sio mazuri na imekuwa ni fedhea. Okay, kuhusiana na issue ya Diamond kupiga views 6,800 ndani ya lisali moja, ni kwamba kuna jamaa hapa amepost akasema kwamba alafu anatuambia kwamba atakaa namba moja kwa miezi 7, sio kwa hali hii. Umeona? Haya, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba huu ndio mwezi wa 7 tumeanza hivi. Nyimbo mbili Diamond Platnumz, kama vile sielewi matishio yote yale aliyoyatoa kwamba atafanya mazito, atafika level za kina Burna Boy na Davido kweli kwa staili hii atafika? Watu wanauliza hivyo. Umeona bwana? Haya. Lakini pia vile vile hapa kuna page nyingine nayo pia wameandika pia kuhusiana na hiyo issue. Wengi sana wameweka tu emoji za kucheka na nini, umeona? Yani kama vile kumkebehi au kumcheka Diamond kwamba kutokana na the way ambavyo mapokezi yalivyokuwa kwa hiyo video yake mpya kabisa ya My Baby ambao ameiachia YouTube siku ya jana. Umeona? Sasa ngoja tucheki comment za wadau wa mziki wanazungumzaje kuhusiana na hii issue ya wimbo wa Diamond kubuma. Kwa mtu amesema kwamba sikilizeni Morning Call ya Harmonize, you will thank me later. Mondi keshafika kikomo now. Nakubaliana na Mwijaku alichokisema. Umeona? Watu wanasema hivyo, bora ukasikilize nyimbo ya Harmonize inaitwa Morning Call kuliko kusikiliza au kutazama hizi video za Diamond Platnumz. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba hakuna kitu, Mondi kaisha. Sasa hivi tunaangalia Morning Call ya Harmonize, Konde Boy aka Jeshi. Huyu ni kutoka Kenya, ameandika hivyo, anaitwa Kila Wake. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Ali Sila anasema kwamba bwana, nyimbo imepoa sana kama mkojo wa asubuhi, ndio maana watu hawana habari nayo na ndio maana haijafanya vizuri huko YouTube. Kwa mtu hapa anaitwa Ismail 1191 amesema kwamba kumbe mikwala mingi kazi zenyewe ni ushuzi mtupu. Kwa mtu amesema kwamba bwana, superior marketing. Okay, haya, wewe kuja kujitangaza. Kwa mtu amesema kwamba bwana, mbona huu alishautoa au anaanza kushuti video za nyimbo zake zisizokuwa na video za huko zamani. Huyu jamaa bwana, mbona anazingua? Huyu anaitwa Lucas Kazwe ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana huyu jamaa biti nyingi sana alizipiga kuwachimba mikwara wasanii wenzie, alafu mwisho wa siku anakuja kutoa nyimbo za kama vile zimepoa kama za msibani. Alikuwa amelewa huyu. This time atakoma. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, mtafikaje mbali wakati nyie wenyewe hamuamini hiki kidogo anachokifanya. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, si ndo hapo sasa. Nyimbo imepooza kama uji wa muhogo. Nani ataenda kuiangalia? Lazima imtie aibu. Umeona bwana eh? Haya. Kwa mtu mwingine anasema kwamba huyu anaitwa Zaidan Samia TZ amesema kwamba Wafipa kwa vitu kama hivyo huwaga wanasema kunsi chimwi. Sijui maana yake nini, huyu ni Mfipa. Kwa mtu hapa ameandika, huyu hapa anaitwa Milo 8 ameandika kwamba I also wonder as okay. Haya, kwa mtu anasema bado hajafika hata robo ya Single Again huyu jamaa. Yaani kazi anayo, ilitakiwa aje na ngoma kali, sio vitu anavyovifanya kwa sasa hivi. Manyimbo yanajirudia rudia. Huyu jamaa ni vipi, mbona amekuwa kama fala? Kwa mtu anasema bwana Burna Boy anasema kwamba atamfikia Burna Boy, atafanana na Burna Boy kwa mafanikio, labda hizo rasta alizosuka. Haya. So hivyo ndivyo wadau walivyozungumza kuhusiana na hili. Wewe una kipi cha kusema? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.